Kanisa, njoeni madhabahu za kuabudu Mungu.
Amen.
Njoeni watumishi wa Mungu.
Amen.
Sasa fikiria wengine ni watumishi wa Mungu, kumbe ni viumbe vya Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia Mungu nisamehe, sikujua. Kwa sababu kumbe nilikuwa nimekaribisha mtu, kumbe si yule. Kumbe nimeunguza roho yake.
Amen.
Na ndio maana nilipoanza hii huduma, hata nikiwa na mama yenu, Roho wa Mungu alikuwa ananishauri akiniambia, usiwe wa kualika watu kwenye hii madhabahu. Mimi ni juu yako. Msaada wako utoke kwako. Lakini nimekuwa nikishawishiwa kidogo kuweza kualika watu. Lakini nimejijibu kitu. Nimepata jibu. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata jibu juu ya confirmation ya ile ambayo nilikuwa nimewahi ambiwa. Katika kule kualika watu, kumbe wengine roho zao si nzuri. Anakuja anaangalia, atazame kitu kwa macho. Umemwalika kwa wema, lakini akija anabadilika roho, kwa sababu kila amekuja kukiona roho yake inabadilika. Anatazama kwa mwili huu. Sasa wivu unaanza kuingia hapo na kukulenga wewe mwenyewe direct. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi huwa nasema hii madhabahu ni ya Mungu, si yangu. Mimi ni caretaker tu katika madhabahu. Huyo Mungu ananitumia tu. Anayelenga mimi hata atanipata. Atapatwa yeye hata kabla nifikie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alipomwalika mtu kwa upendo, alipofika siku ya kwanza alikuja, siku ya pili, ile siku ya kwanza kunavyo vitu vilitatiza roho yake. Sema ngoja siku ya pili niende kaa. Bomoe bomoe hapo. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni wa maajabu hapa. Na walea kiroho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na walea kiroho, na kule kuwalea kiroho Mungu anawatumia kuona vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa na ufahamu, maana nilikuwa nimezingatia, nimeconcentrate katika hiyo injili. Lakini kuweza kuconcentrate kuangalia mwenza, wajua kama huyo ni mama mwenzako, mko katika anga moja, kumshukuru si rahisi. Sasa ukiwa unajua huyu ni mwanajeshi mwenzako, kumshukuru si rahisi, nami sikutaka kushukuru rahisi. Lakini Mungu akasema ngoja nikuonyeshe kitu. Nilipambana na vita hiyo, crusade inaendelea huko hapa. Mpaka kama nilisha hapa. Nilihubiri nikiwa nimeisha. Asifiwe Yesu. Nilihubiri nikiwa nimeisha. Napambana hapa. Kumbe wale watu nafikiria ni pepo zimelipuka ndani yao. Kumbe amelipuka huyo mtu. Kumbe wameona yule mtu sasa nguvu hawana. Lakini wamepewa macho kuona. Ukiwa umepewa kipawa cha macho, tafuta nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Macho ni kipawa cha Roho Mtakatifu, ni roho ya ufunuo utaipewa, ni gift, karama za Roho Mtakatifu, ufunuo wa Roho ndio hiyo kupewa macho, unaona. Sasa ukipewa macho, tafuta nguvu. Ukipata nguvu utakuwa ukiona mtu, badala wewe utatizike, watatizika huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Ona nimepenya zile anga za hiyo maroho. Ukipewa kipawa cha macho kuona, tafuta nguvu. Ukipata nguvu utakuwa ukiona ile roho unaipiga inaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mleteni hapa kwa madhabahu. Kuna vipawa hapa mbalimbali, lakini nguvu zinakosekana. Sasa chunguza ndani ya maisha yako, ikiwa kuna kitu ukiona, ukilala kama kuna kitu kinakuja kwako kibaya unakiona, geuka mwambie Bwana nipatie nguvu. Nguvu ndio kila kitu. Nilipambana na vita hapa. Roho zinaongea, kwani unioni hapa? Kwani unioni hapa? Uoni mchawi hapa? Unioni hapa? Najaribu kupambana lakini wanasema hapa umenialika mwenyewe. Kwa hivyo utaomba mpaka utakesha hapa, umenialika mwenyewe wewe. Nashindwa nani nimwalika mwenyewe? Sema oh, kadude kadogo basi umejaza kanisa. Kadude kadogo umejaza kanisa. Kadude kadogo naekelea watu mikono, Kadogo natamkia mtu anafunguka. Hizi vipawa zilitoka wapi? Tumekuja kusambaratisha hii madhabahu. Nikamwambia hamtasambaratisha hii madhabahu, ni ya Mungu. Hamtawahi sambaratisha. Sema nimejaribu kuzika kitu changu kwa madhabahu, lakini haka kama madhabahu kana moto hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo yalijifunua wakati Mungu mwenyewe alikuwa amependa, lakini ukweli sikuwa nimeona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliye juu yangu alikuwa anaona. Ndipo nasema ukiwa Bwana amekuita usiwe na shida, Bwana atakupigania. Kuna mambo utayaona, yataona Mungu atayaona. Bwana Yesu asifiwe. Akajaribu kuombea mwingine akampiga bomu akamzima, amekaa pale chini. Hey, ndiposa nikasema wewe pastor na nyinyi tokeni nje nyote. Katoa nje wote. Nilipowatoa nje wote sasa wakafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipofunguliwa yule mwingine naye karusha bomu akaenda mpaka kule. Kasema hapana, ngoja niwajaze nguvu hapo. Nikawajaza nguvu, tuliomba. Oh, wengine ndio wamekuja. Mmekuja tayari. Uzuri umesimama kwa madhabahu ya Mungu. Upewe kuona pale mahali kwenye umesimama hapo. So umekuja hapo. Hapo umeingia kwenye moto, uchomeke kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa utaingia, kuna vitu hazitachipuliwa, zitabaki vile zilivyo mpaka utatoka nazo. Lakini kuna madhabahu unaingia, kuna siri za maisha yako zinafichuliwa. Juzi nilijua kwamba dunia hii rafiki yangu atakuwa ni Yesu, hatakuwa mtumishi mwenzangu, atakuwa ni Yesu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo atakuwa rafiki yangu. Na nilikuwa nikiomba nikisema, Yesu, you are my spiritual father. Hayo ndo alikuwa maombi yangu. Bwana, nilijua kuna vipawa Mungu anakupa inafungua watu, lakini zinakuwa adui mpaka kwa watumishi wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine wanataka nguvu za Mungu kwa rahisi, lakini hakuna siku nguvu za Mungu utazipewa kwa rahisi mpaka utazilipia gharama. Sasa nakubali gharama, nguvu za Mungu zikae juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwafungue hao. Anasema wamekuja. Mjiliwe na nguvu za Mungu sahihi. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuamrisha ung'oke sahihi na uende. Nani wewe? Nani? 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 Nani wewe? Nani? Nani wewe? Unani? Utaki kusema? Eh?
Wewe kwa nini unanisemasema kwa kanisa wewe?
Oh, nasikia. Vile nimewasema hapa ndo amelipuka. Oh. Leo hauko hapa na kupiga mahali kwenye umesimama. Juzi ulikuwa hapa, leo hauko hapa. Leo hauko hapa kimwili, uko hapa kiroho. Oh, hii ni rahisi. Ulileta shida ukiwa hapa juzi. Leo hauko hapa. Enda na mapema kabla nikuteremshe kwa madhabahu ya Mungu. Maana unadhihaki madhabahu ya Mungu wewe. Enda na mapema. Hivyo ndio wachawi huroga watu. Badilisha. Natangaza moto wa Roho Takatifu kwa madhabahu hii katika jina la Yesu aliye hai. Moto uanze kuwaka kwa madhabahu hii. Mchomeke. Mchomeke. Mnayowinda ni madhabahu, na madhabahu ya Mungu ipigane na madhabahu yako. Katika jina la Yesu. Moto. Moto. Moto kwa madhabahu hii. Mwanzo kuchomeka. Mchomeke. Chomeka. Unadhihaki madhabahu ya Mungu wewe. Kabla utapigwa na Mungu aliye hai uaibishwe mwaka. Toka. Mahali umekanyaga sipo. Na kutupa duniani saa hii ikufunze. Unadhihaki madhabahu ya Mungu. Toka na mapema wewe kabla neno la Mungu litimie. Walio vuguvugu watapikwa. Enda! Na achilia moto mahali umesimama na mahali umeketi ni msalaba wa Yesu. Chomeka! Chomeka na moto! Chomeka na moto! Chomeka na moto, uende haraka. Enda! Chomeka na moto uende. Inueni mikono yenu mwende haraka. Enda! Moto!
Mwende katika jina la Yesu aliye hai, na wafinika na damu ya Yesu, muungue nyote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Enda haraka, aenda peperuka mwende.
Haya.
Huo mwili wote ujawe na damu ya Yesu, utosi mpaka wayo. Damu ya Yesu, enda. Hiyo damu ya Yesu ianguke juu yako. Bali enda. Mupigwe na ugonjwa katika jina la Yesu. Mahali mwenye umesimama ni madhabahu ya Mungu na yake Mungu. Upigwe na magonjwa ya tumbo kwa madhabahu. Uaibishwe kwa hiyo madhabahu ya Mungu. Uaibishwe kwa madhabahu ya Mungu. 1, in the mighty name of Jesus. 2, 3, 4, enda. 5, enda. 6, enda. 7. In Jesus' mighty name. Kufa. Chini. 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 Katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Pokea nguvu na upanga wa Roho Mtakatifu in the name of Jesus. Pokea nguvu na upanga wa Roho Mtakatifu. Huyu ni mwingine huyu. Enda pia wewe. Enda. Oh, ulimwambia akija hapa mambo yataharibika. Yeye akaja kwa lazima lazima. Mko wangapi? Akashika njia moja akaja mpaka hapa. Hakumweza. Yesu ni mzuri. Piga Yesu makofi. Anasema amemzuia, akamwambia asije, lakini yeye akashika njia moja akaja direct mpaka hapa. Ulifunga nini? Ulifunga nini? Ulifunga nini? Nini? Wataka vita? Wapi umelalia hapa? Unajua mahali umelalia? Pewe kuona mahali kwenye umelalia. Ulifunga nini? Nini? Ulifunga nini? Ulifunga washirika? Oh. Amefunga washirika wengine hawako hapa. Umefunga washirika? Nani wewe? Nani wewe? Umewapeleka wapi? Umewapeleka wapi? Nani wewe? Roho wa Mungu ni mzuri, amekufichua. Hii ndio mwisho wako hii. Haya ni yale maroho ya kufunga washirika wasiingie kwa kanisa. Anasema amefunga washirika wasiingie hapa. Nani wewe? Nani? Nani? Hakika utakisema, maana kupiga na ugonjwa. Utakutana na yule aliyeanzisha hii madhabahu hapa. Hebu fungua sauti, ongee vizuri tusikie. Unasemaje? Mwanamke nani? Wa wapi? Anakaa hapa kwa Mavito. Wamefunga washirika wasija. Oh, shajua. Huyu ni mchawi hapa kwa Mavito. Alikuwa anatuma moto akashindwa, anasema wewe pasta kila mara anapiga kelele hapa. Kwa hivyo amefunga washirika wasije. Uko hapa kwa Mavito. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu ni mzuri. Mama Agnes njoo. Oh, unasema huyu mwenyewe ndio ulikuwa unamtafuta. Ulikuwa unamtafuta. Ufanye nini? Ufanye. Ulikuwa unataka adungwe na nini? Ulikuwa unataka adungwe na jiwe kwa mguu. Ukamkosa. Piga Yesu makofi, alimkosa. Wana wa madhabahu hii wanalindwa na nguvu za madhabahu hii.
Maki hii alimtupia jiwe adungwe na jiwe huyo akamkosa. Hii jiwe inaigeuza kuwa msumari itamdunga huyo mchawi. Nini nyingine ulikuwa unatafuta? Piga Yesu makofi. Anasema huyu mtumishi ana macho, huyu mtumishi hashikiki. Haya. Angalia. Tosha. Haina shida, si mambo yako hata kama mtumishi hakukiroho. Njoo mwekee mkono kwa tumbo. Sitakuruhusu kwenda, nimefunga mlango, hakuna kwenda. Hakuna kwenda. Mungu aliyenitokea kuniita kwa madhabahu hii kwa mavito. Wewe Mungu, sitakuruhusu kwenda. Anasema anaenda katika jina la Yesu aliye hai. Unasema Yesu makofi, anasema hapa. Nami ninakutupia ugonjwa. Popote ulipo unaposikia sauti hii, hii sauti ije kama jiwe lililomwangusha Goliathi. Katika jina la Yesu aliye hai, piga tumbo yako. Piga hiyo tumbo. Figo. Katika jina la Yesu, maini yaanze kufyatuliwa kwa tumbo. Katika jina la Yesu aliye hai, presha ipande. Panda. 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 Panda hiyo madhabahu yako, moto waanguke kwa madhabahu yako. In Jesus mighty name. Na kuapisha kwa Roho Mungu aliye hai. Yule roho aliyeua waliodanganya kwa madhabahu, nao wamedanganya kwa madhabahu hii, ufe kabla mwaka uishe. Katika jina la Yesu aliye hai. Magonjwa nimekutupia uugue before mwezi wa 8, down 46 uzikwe. In the name of Jesus I set you free. Amka. Sema Mungu ni mzuri. Piga Yesu makofi. Angalia. Yesu ni mzuri. Usione haya, njoo, hana shida. Si wewe. Si wewe, ni hao. Walikuwa wamekuja. Sasa wakija kama vile kama kuna mtu ana macho rohoni anawaona. Sasa atalipuka, si yeye, ni hao. Kama unapata ufunuo, asifiwe Yesu. Kwa hivyo ukiingia hapa, ingia vizuri hapa, asifiwe Yesu. Utaonekaniwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa simba ni simba. Lazima mtakuwa kama simba. Si wao wala si wewe unayelipuka. Wewe achilia moyo wako tu. Wakiingia hapa utaambiwa ni huyo huyo, utamuona. Asifiwe Yesu. Nataka niingie kwenye neno la Mungu. Kila nakushauri ya kwamba elewa madhabahu zilivyo na usiende makanisa hivi hivi. Si wote wanataja jina la Yesu kufikiria wameokoka. Kuna wengine wameachilia maisha yao kwa ulimwengu wa giza, watumike kwa nguvu za giza ambazo zina mifano ya miujiza katika macho haya, lakini si miujiza ya Mungu bali ni roho. Mleteni hapa huyo. Mleteni hapa huyo. Kuna madhabahu zingine zinakuwa hazina uwezo wa kufichua hizo siri za wachawi, lakini kwa sababu ya Mungu na upendo wake kwa madhabahu yake, yeye huzifichua hizo siri. Bwana akupe macho uelewe madhabahu za Mungu zilizo za kweli. Usiingie ukaenda ukashirikishwa miungu, maisha yako yakaanza kuharibika. Huyo mchawi anasema amefunga washirika wasije, ngoja hata amka pia yeye atajua kuna Mungu aliye hai. Mlete uanze kukombolewa katika jina la Yesu. Uanze kukombolewa katika jina la Yesu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu tosi mpaka wa nguvu za msalaba, damu ya Yesu. Inua mikono yako na uenende. Inua mikono yako na uenende. Inua mikono yako na uenende. Inua. Inua mikono yako uenende. Yes.
Inua juu haraka. Inua. Inua juu nende. Achilia maisha yake sahihi. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Haraka. Jitenganishe naye haraka. Tenganisha naye. Inua yote miwili juu. Juu yote miwili.
Sitaki aone chochote hapa ndani huyo.
Unani wewe? Nani?
Sitaki.
Utaki aone chochote? Wewe ndio ulipatia macho.
Si mimi nasema.
Sio wewe ulipatia macho. Umeyazima ama bado?
Nimeyazima.
Na yafungua sahihi. Yafunguke. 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 Nguvu zilizofungua vipofu akaona, hizo nguvu zifungue macho yako katika jina la Yesu aliye hai. Yafunguke hayo macho. Aya, pewe kuona sasa. Aya, sema nani wewe? Nani? Nani wewe? Hebu jitaje, maana raundi hii utawahi amka. Hebu jitaje. Taja, nani wewe? Nani? Nani?
Kipofu yumo huyu kwa sababu ya
Oh. Wamekufanya kipofu kwa sababu ya maombi yake. Si Yesu ni mzuri. Yale maombi yako inafanya mchawi anakuwa kipofu. Oh, ukipofu na umekujaje hapa? Umekujaje hapa? Kama wewe ni kipofu umekujaje?
Nimpata jana.
Ulimpata jana wapi?
Wewe mnakwenda.
Alikuwa amelala. Ulikujaje na una macho? Eh? Ama ni huo uchawi wako? Oh, unani wewe? Wachonyi. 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 Waya walikufa.
Ni moyo na sionana sasa na ye.
Oh, wataka ambukize mwanadamu kipofu. Mwangalie nimemfungua macho yake yaona sahihi. Uzuri huoni wewe, yaona huyu. Vile kipofu na kupatia magonjwa ya miguu utashindwa kutembea. So na miguu ndio maana unatembea. Bali umekanyaga ni madhabahu ya Mungu. Hiyo miguu yako ianze kuchomeka na moto, iungue katika jina la Yesu aliye hai. Uanze kuungua hapa, uungue, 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 milango ya kutoka ifungwe mpaka itakapofunguliwa. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Moto upande, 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 uunguze mpaka figo. Yes. Figo zianze kuungua. Haina haja uende. Enda haraka. Bye bye. Ina mikono yako nende. Enda ukaungue figo. Hiyo miguu yako ianze kubambuka bambuka tu katika jina la Yesu aliye hai. Bye bye. Bye bye. 1 2, ondoka hapa. 3 4, enda. 5, panaenda hivyo. 6, enda. Ukifika ukasubiri kugonjeka. Kisasi ni cha Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Mwisho, I set you free in Jesus name. Amka. Kuanzia leo maisha yako yako huru. Wanaokufuatilia fuatilia kasubiri wakigonjeka na wao. Bwana Yesu asifiwe. Watakutesa kule, lakini Mungu ni wa huruma, atakurehemu tu. Atakurehemu tu. Kiingia katika nyumba ya Mungu, achilia moyo wako, utafunguliwa. Beba imani, utafunguliwa. Nataka nikaweze kuongea neno la Mungu, alafu nitakupatia ndoto ambayo nimeota hii wiki hii, na Mungu ni wa maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini Mungu. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya mchana huu tunapozama Bwana Yesu Katika neno lako hili. Hatuwezi ishi kwa mkate, tunaishi kwa neno lako. Ndio uhai wetu. Mfalme wa wafalme, tawala mfalme wakati na majira haya. Chukua nafasi katika kipindi hiki, utuongoze, pate kutubariki na kutujaza na kutimiza mapenzi yako juu ya neno lako hili ambalo umenipa mchana wa leo. Likafungue mtu, likaponye mtu, kwa ajili ya utukufu na uwezo wa jina lako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Juma hii nimeota ndoto ya ajabu na namshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo ndoto. Ninatembea na kitabu hiki kwa sababu kimejaa ndoto zangu ambazo nimeziota hata kabla nianze huduma. Kuna ndoto 48. Ndoto hii naueleza ni ndoto ya 49. Nimeota hii wiki. Ndoto ndefu. Nilichukuliwa katika ndoto nikapelekwa mahali hapa Mtwapa. Nikawa hapo mahali palikuwa kuna mgonjwa ambaye alikuwa ni hali halisia kwamba amekufa, kwa sababu alikuwa anatafutiwa gari aweze kupelekwa mochari. Ile familia ilikuwa haina uwezo. Sasa ikawa anatafuta msaada ili aweze kupelekwa mochari. Watu wakawa wamejaa pale, kila aina ya watu, wa Kristo, Waislamu na ambao hawana dini, wote wakawa wamekuja pale kwa yule maiti. Walipokuwa wamekuja pale, nikawa sijafika kwenye hilo boma, lakini ni ndoto naiona. Sasa ikawa watu wamejazana pale, na kule kwa ndoto ili kanisa lilikuwa linavuma kule kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani linavuma kiasi ya kwamba watu wote, linavuma na liko na kibali na limependwa na watu wote kule kwa ndoto, mpaka wale watu wengine si wa Kristo, ni wa dini nyingine, wengine hawajaokoka, wote wakawa wanasema hakuna mtumishi kule kwa Mavitwa, huyu akimwekelea mkono huyu atafufuka. Kule kwa ndoto wakawa wanaongea hivyo. Walipokuwa wakiongea hivyo, karibu watu wote wakawa wanasema ni kweli, huyu akimwekea mkono atafufuka. Sasa wakati wakiongea vile, ghafla kukaja gari za Mombasa Cement wakajitolea kuja kuchukua mwili upelekwe mochari. Gari zikaja hapo tatu. Zilipokuja pale, kabla wachukue ule mwili waweke pale ndani, nami nikajitokezea hapo kwa hiyo boma. Nilipotokezea tu hapo, watu wakaanza kusema ndio huyu mtumishi, ndio huyu, watu wote wakaanza kusema ndio huyu. Nilipowaangalia, ukamateni huyu, kuna vitu zinatembea hapa. Nilipowaangalia wale watu, mleteni hapa. Yesu amemtafuta kutoka wiki hii yote. Yesu amemtafuta, mshikeni miguu vizuri, mfunge ile nguo, mlete. Oh, moto uanze kuwaka kwa madhabahu. Pepenya mahali kwenye kuna moto. Waanze kuungua, waanze kuungua, waanze kuungua, waanze kuungua, waanze kuungua. Mshikeni vizuri nyote, mshikeni miguu. Mshikeni miguu, mweke chini. Mshikeni miguu. Waanze kuungua, waanze kuungua. Yesu amewatafuta kutoka wiki nzima hii. Ulifikiria mtawahiwa? Ulifikiria mtawahiwa? Uishiwe na nguvu. Nguvu zako zianze kupigwa katika jina la Yesu aliye hai. Achilia maisha yake saa hii yote. Achilia maisha yake. Kila kitu umeshika kwa maisha yake. Maisha ya kuregeleana regeleana ambayo mmeyaweka kwa maisha yake, uachilie. Huo uchawi ambao mlifanya kwa maisha yake uvunjike. Kila njia ambayo si ya Mungu mliyofanya katika maishani mwake ili asiendelee. Kufa wa uchawi. Popote pale kwenye mlitawanya pesa zake, uchawi, nguvu za Mungu zifike huko, zifike huko, Zifike huko, zifike huko, zifike huko, zifike huko. Nguvu za Mungu zifike huko, zifike huko. Pigwa na nguvu za Mungu. Kila mchawi atafutwe mchana wa leo, atafutwe, atafutwe. Kila mchawi aliyesalia atafutwe. Ufunge hiyo miguu. Ako sawa huyo? Ako sawa? Hebu mtazame huko. Hebu mtazame. Leteni. Tokeni na mapema, kanisa limeshika moto. Ulimwengu wa giza, shetani mahali popote ulipo, ng'oka! Toka, waachilie mtu. Mpaka mchanga wa ardhi hii ushike moto, mpaka viti umeketia moto. Moto, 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 moto. Ndio hiyo imekuangusha. Moto. Moto mwende. Moto mwende wewe. Chawi. Pigwa na nguvu za Mungu. Moto mwende. Ni wewe ulinituma niombee watu. Ni wewe. Oh.
Kwanza we,
Wasemaje? Oh, huyu ni mwingine. Huyu ni mwingine. Umekuja kujificha hapa? Oh. Ufichuliwe. Ufichuliwe. Nguvu za kufichua wachawi zianze kushuka. Nguvu za kufichua wachawi. Nguvu. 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 Nguvu za kufichua wachawi. Kila mchawi aliyejificha katika jina la Yesu, mwangaza ukufikie. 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 Mwangaza ukufikie. Mwangaza ukufikie. Oh, waja kila mara hapa. Leo nafichuliwa, siri zifichuke. Kila tunguri ya mchawi ianze kupasuliwa na upanga wa Roho Mtakatifu. Pasuliwe. Pasuliwe ya tunguri. Umenisikiza kutoka kitabu? Ninakukamata kwa nguvu za Mungu aliye hai. Yes. Moto! Pigwa na nguvu za Mungu. Pigwa na nguvu za Mungu. Ninakuamrisha uenende. Enda. Uko ngapi? Kabla nakusanya kwa pamoja uende. Haraka. Uko ngapi? Oh. Tangu juzi natatiza. Ndio maana Yesu alikuwa anatafuta. Ninang'oa hiyo homa na nawarejeshea nyinyi tena maradufu kwa nguvu za uponyaji. Ninakusanya hiyo homa. Wataka sitafuta hizo vitu sahihi? Wataka nising'oe kwa madhabahu sahihi?
Baba wako yeye asikiuka.
Mlizificha wapi?
Takuvoe.
Oh, aliomba huyo sikuondolewa. Oh. Sasa bado nyinyi munaondolewa mchana wa leo. Hii homa ninaing'oa katika jina la Yesu kwa utosi mpaka wayo, na ninairegesha kwako mchawi mchana wa leo, dakika hii, sekunde hii, ianguke juu yako,
Every mino.
naitupa hiyo kwako. Mwekee mkono kwa tumbo, mwekee mkono kwa tumbo, siogope. Katika jina la Yesu aliye hai.
Wele salama kwako ha.
Ndio hiyo naitupa kwako hiyo homa, na kwako haitakuja kama homa, inakuja kama pressure na kidney failure.
Kanyende manye macho hake yo mtu.
Oh, unaongea jeuri? Haya, ongea malize. Usiondoe mkono.
Kwenye macho hake yo mtu mzima.
Oh.
Mbona nje kama
Wewe bado hujapigwa na upofu.
unataka na mimi?
Ngoja nikupige na upofu tuone kama utaona tena. Ninapasua pasua macho yako na upanga wa Roho Mtakatifu. Ona huo moto na hiyo kisu.
Kwa la mtu. Sema nione wakwenda na wakuno.
Ijulikane ya kwamba Yesu yu hai. Hakika macho yako nimeyang'oa yote. In Jesus mighty name. Okay, mkono kwa tumbo. Bwana Yesu, naachilia mkono na ni magonjwa ndani ya mchawi huyu. Ninakuteremshia ugonjwa huu toka mbinguni. Oh, naing'oa hii homa kuanzia sasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In Jesus mighty name. Nafungua maisha yake yote, kila kifungo ambacho nikifunga ninakifungua katika jina la Yesu. Madeni, dhuluma ambazo ziziweka za fedha zake zisilipwe, na ziamurisha yote mwenye pesa yake apigwe na roho ya kuhukumika katika jina la Yesu. Tafutwa, tafutwa, kila mdeni, tafutwa, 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 tafutwa. Ukiwa watembea, wasimama, umeketi, umelala, tafutwa. Tumwa sasa na Mungu, regesha hizo pesa. Tumwa nguvu, nguvu za Mungu. Yes, in Jesus mighty name. Kila popote mlipoficha pesa zake nimekusanya kwa damu ya Yesu aliye hai, na njia zake za nje nazifungua kuanzia sasa. Enda! Anaenda mwezi ujao, piga Yesu makofi. Enda! Anaenda wiki ijayo hata hivyo. Inua mikono yako uende. Enda! Hakika hiyo chalani wake moto kila mahali kwenye mnakutana. Yes. Mwachieni. Yes. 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 Homa imeenda. I set you free in the name of Jesus. Homa ianguke kwa mchawi mara 10 mchana wa leo. In Jesus mighty name. Amka. Amka. Enda wewe. Acha kuota watu kwa madhabahu. Nini umeweka? Waka! Hao wanapiga kweli. Mfungueni huyo. Shafunguliwa. Wiki ijayo unasafiri unaenda nje. Inua mikono yako uone. Enda. Haya, bye bye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In Jesus mighty name. Chini, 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 chini haraka. Hujamaliza ng'oka. Haya, ng'oka. Safiri haraka. La sivyo pigwa na lift uendeshwe mara moja. Enda. Enda. Enda mpaka mwisho. Ukifika toa nanga. Haya. Haya. Haya, weka mikono chini. Hebu badilisha. I set you free in the name of Jesus. Amka. Piga Yesu makofi. Nani huyo? Nani? Nani? Nini? So utamke chenye unaona. Bwana utamke. Tamka. Tamka haraka.
Oh.
Kutafanyika ibada mpaka nitoke.
Kabla ufanywe ibada ng'oka haraka. Kabla uteketezwe ng'oka haraka. Toka haraka. Kabla uteketezwe ng'oka haraka. Ng'oka! Kabla uaibishwe ng'oka. Kabla uaibishwe ng'oka. Kabla uaibishwe na Roho wa Mungu ng'oka. Ng'oka! Ng'oka! Paa uende. Enda, enda, enda. Uaibishwe mchana wa leo katika jina la Yesu. Uaibishwe na Roho wa Mungu. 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 1 2 3 4. Popote ulipo kwa anga hii, kwa environment hii, uangukiwe na moto. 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 Moto kwa madhabahu hii. Moto kwa madhabahu hii. Chomeka. Chomeka na moto. Uanza kuchomeka. Chomeka, chomeka. Anga, ardhi tofauti. Moto. Chini. Enda. Enendeni mshike moto, mshike moto. Mshike moto. Mshike moto. Inueni mikono yenu kwa utamkeni moto hapo kwa madhabahu. Moto! Kanisa zima. Moto! Kama zamani. Moto! Ameondoka kwa madhabahu huyo. Moto mwende. Katika jina la Yesu. Baba wili. Moto mwende. Kanisa zima. Moto. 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 Surrender. Damu ya Yesu upige. In the mighty name of Jesus. Enda. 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 Yes. Ona sasa. In the mighty name of Jesus. Kwa nguvu madhabahu hii. Kuweka chini kwa damu ya Yesu aliye hai. Ina mikono yako yote. Roho ya kichawi ng'oka. Roho ya kichawi ng'oka. Hakuna kitu unaona hapa. Na wewe si roho wa Mungu. Ng'oka. Ina mikono yako yote. Haraka juu. Juu. Yule amesaluti amri aenda. Bado wewe. Enda. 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 Haya si makao ya kujificha. Bye bye.
Haya, nenda na moyo wangu nivoyera undoyo.
Ufe moyo ugonjeke ukufe. Huo moyo uanze kutobolewa tundu huo moyo. Mwekee mkono wa kifua. Moyo na utoboa shimo huo moyo. Tena kama ni tuende sio irudi. Hapa. Mwachilie sahihi uende. Enda. Enda. Ng'oka kwa utosi mpaka wake mpaka mikono. Ng'oka. Mwili wake huru huru. Ng'oka. Ng'oka. Nashukuru Mungu. Ile ndoto nilikuwa nataka niwaambie ndio hii inajidhihirisha hapa. Ng'oka. Kile kinachotembea katika anga rohoni juu ya madhabahu hii kianze kujifunua waziwazi. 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 Enda! Pigwa mchawi, apigwe akose kuinuka. Apigwe akose kuinuka. Pigwa akose kuinuka. Pigwa akose kuinuka. Anga ya uchawi. Pigwa akose kuinuka. Pigwa akose kuinuka. Kisulisuli. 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 Kipige. Kipige. Teremsha chini mchawi. Chini. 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 Vita zianze katika roho. Malaika wa Bwana, malaika Mikaeli, malaika wa vita kanisa zima. Malaika wa vita kanisa zima. Malaika wa vita kanisa zima. Kamatwa. Kamatwa.
Kamatwa, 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 kamatwa. Kila uchawi juu ya maisha ya mtu, madhabahu ya mchawi ipigwe na nguvu za Mungu, ipigwe na nguvu za Mungu. Yeyote anayejishuku kuwa ni mchawi aje hapa mbele. Anayejua yeye ni mchawi kuja hapa. Yeyote anayejua kwamba ana madhabahu ya uchawi, njoo kabla ukufe siku tatu, njoo na mapema. Njoo hapa kwa madhabahu. Njoo. Ukiwa unajua na madhabahu ya uchawi, njoo jiweke wazi kwa madhabahu. Kabla siku tatu utaenda chini, utakufa hata kama ni mshirika wangu. Njoo. Nimekupa hiyo ofa. Njoo. Njoo kwa madhabahu hapa. Kama unajua una madhabahu ya uchawi ndani ya kanisa hili, njoo hapa kwa hii madhabahu. La sivyo siku tatu haziishi.
Anataka kupigana na mwanangu. Anataka kushindana.
Siku tatu haziishi. Njoo, usione haya, njoo. Mara ya kwanza njoo tu. Huyo mfungeni muache. Mfungeni miguu mwache. Usimfunge hapo juu, mfungeni miguu. Njoo mara ya tatu, usione haya, njoo. Mara ya nne njoo. Mara ya tano njoo. Mara ya sita njoo kwa hiyo madhabahu kama unajua njoo. Mara ya saba huo mlango umefungwa. Subiri bomu ikupige baada ya siku tatu.
Wataka kufa! Wataka kufa!
Ng'oka! Ina mikono yako unene. Nakupa sekunde 10. Ng'oka! Achilia maisha yake sasa hiyo. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Kweli. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8. Inua mikono yako juu. Achilia maisha yake. Aenda.
Leo tumekuja kutafutana.
Enda. Enda.
Tunaendelea hapa leo.
Enda.
Sitaki kabisa.
Enda. Bali. Pa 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 pa. In Jesus' mighty name,
Leo niko hapa leo.
I set you free in the name of Jesus.
Niko hapa. Nimekuja.
Aka macho yake mwenyewe mfungue tu ya nguvu. Kama umekuja ujiliwe pia wewe, ujiliwe juu yako. Viumbe wa Mungu akujilie. Malaika wa Mungu akujilie. Ujiliwe, ujiliwe, ujiliwe. Ushukiwe pia wewe na malaika wa Mungu wa vita. Ushukiwe na moto kutoka mbinguni. Moto!
Nimekuja wenzangu leo, niko hapa nimekuja kutafuta. Wenzangu nimekuja nao.
Umekuja na wenzako? Oh, wangapi? Ufungeni mpaka mikono pia.
Nimekuja kutafuta ibada.
Umekuja kukanisa ibada? Ushaonekana, enda. Enda ndani haraka.
Nani kila atakayekuja unamtangazia, unamtangazia,
Enda na lazima watangaziwe. Toka! Mahali umekaa ni madhabahu ya Mungu, uanze kuchomeka na moto. Chomeka na moto. Moto! Katika jina la Yesu aliye hai. Ungua, muungue nyote. Nyote, nyote. Hiyo chama yenu naivunja kwa jina la Yesu. Ninawatupia upofu nyote.
Wewe mtoto mdogo wewe.
Tukutane na wapokonya ya macho yenu yote. Umekuja na macho marudi vipofu. Mhangaike, hakuna mwenye atafika nyumbani. Na watupia nguvu za Mungu, mhangaike, hakuna atakayerudi nyumbani. Katika jina la Yesu aliye hai. Haya, inueni mikono mwende. Inueni mikono mwende. Inueni mikono mwende. Kuna nguvu za Mungu zinatembea mahali hapa. Kuna malaika Mungu anatembea mahali hapa. Roho Mungu anafanya maajabu mwenyewe. Haya, nendeni. Wanaenda hao. Wanaenda hao. Bye bye, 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 bye bye. Bye bye. Ng'oka. Mizimu yako ivunjike. Leo navunja mizimu yako. Vunjika. Vunjika mizimu. Vunjika mizimu. Vunjika mizimu. Vunjika, vunjika, vunjika. Enda. Enda, enda. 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 Bye. 1 2 3. Ng'oka. Hiyo mizimu naipiga na nguvu za Mungu ikufanye wewe mwenyewe ulienda kuchukua mizimu hiyo uwe kafara wewe. Enda. Enda. 1 2 3 4 5 6 7. Na kutoa kwenye hiyo mizimu kwa damu ya Yesu aliye hai. In Jesus mighty name.
Enda. Kwani? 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 Nendeni nyote. Nendeni nyote. Nendeni nyote. Oh, mnaenda. Haya, bye bye. Mkifika mtoe nanga. Mkifika mtoe nanga mahali kwenye mmekuja sipo. Enendeni. Enendeni. Pia wewe. Chomeka na moto. Wewe nao pia enda. Lazima aletewe. Kwani kwa nini asiletewe? Ni nyinyi mlimuonea wivu anavyoletewa watu, analetewa vitu. Utamsimamisha kazi? Si unafutwa wewe kabla afutwe huyu. Enda. Mwisho wa safari. Na wang'oa kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. 1 2 3 4 5 6. Mko hapa? Mmeona moto? Mpewe muone mahali kwenye mupo. Ninawakusanya katika jina la Yesu na wapiga na nguvu za Mungu na wafunga kwa cheni moja nyote iliyofungwa Ibilisi akatupa kuzimu. Mfungwe. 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 1 2 3 4 5. Mfungwe. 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 5. Mfungwe. Ninawafunga funga na kuwavunja vunja katika jina la Yesu aliye hai. 5 6 7. In Jesus' mighty name. Amka uende. I set you free. Hakuna kufutwa kazi, bali ni kupewa promotion. Na mchawi aanze kupigwa na maroho ya masikini. Sasa ulimfanya nini bwanake? Ulimfanya nini bwanake? Ulimfunga? Malaika wa Mungu afungue hicho kifungo. Funguliwa hicho kifungo. Na kiondoa kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninakiondoa kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakiondoa kwa damu ya Yesu aliye hai. Funguliwa. Aya, enda kabla nikupige na magonjwa. Enda. Enda. Una mikono yako ende. Juu. Yote. Haya, anza safari za kwenda. Enda. Enda. Peperuka uende. Peperuka uende. Peperuka uende. Peperuka uende. Vifungo zimechomeka na moto vyote, hakuna hata kimoja. Ule mfunga amefunguliwa pote kwenye alipo amefunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Yes, I set you free in Jesus' mighty name. Amka. Yes, Mako. Na kufungua katika jina la Yesu aliye hai. Mbona uongei? Umekuja kutatiza ibada. Umeshindwa. Haya, nenda. Enda. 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 Inua mikono yako uende. Inua mikono yako uende. Hiyo njia imefungua uende. Enda. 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 Mwacha aende mpaka. Nenda mwachilie. Mfuateni mshike. Uende hivyo hivyo. Uende hivyo hivyo. Uende. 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 Kazi zenu ambazo mlikuwa mmetaka kuzifanya zimeishiwa. Nendeni. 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 1 2 3 4 5 6. I set you free in the name of Jesus. Funguliwa. Amen. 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 Tosi mpaka wale. Amen. Patieni kiti ya keti. Amen. Free. Free. Amen. Free. In Jesus' mighty name. Nyota yako ing'ae milele. Yes.
Kuanzia leo nimekufungua na nimekuweka huru. Na upokee taji la moyo wako in the name of Jesus. I set you free in Jesus' mighty name. Mfungeni miguu, mwache hapo. Mwache hapo. Roho wa Mungu ni mzuri. Fungua moyo wako ukiwa mahali hapa. Na kumalizia ile ndoto nimeonyeshwa. Hivi ndivyo Roho Mungu hufanya kazi. Ukifungua moyo wako unafunguliwa. Hiyo ni madhabahu ya mizimu ile hapo walisema walitolewa mbuzi mbili na watu watatu. Kwa hivyo hawezi toka mpaka waweze kurejeshewa. Naamini Mungu. Mungu awabariki kwa kazi mnayofanya. Kabla mwende nyumbani nitawaombea hapo. Usijali, tulia. Nimesema kuna vitu zinatembea. Nimesema ofa, kama kuna mtu ana madhabahu ya mchawi, njoo hapa mbele. Usije ukapigwa na nguvu za Mungu ukasema pastor alisema. Njoo hapa mbele. Mara nyingine narejelea, njoo hapa mbele. Ikiwa na madhabahu na uchawi, njoo hapa mbele. Ikiwa mtu ana madhabahu ya uchawi, inamaanisha ikiwa mtu una uchawi lakini umeamua kuacha, njoo. Kuna nguvu za Mungu zinatembea, zitabeba mtu hapa. Wewe enda na mapema. Enda na mapema. Enda. Nguvu zianze kuisha. Ziishe hizo nguvu zako. Kile unachotaka kufanya kipigwe na nguvu za Mungu aliye hai. Mama njoo hapa, kama na uchawi njoo hapa. Kabla uchawi wako kufa njoo. Njoo hapa. Njoo. Nipatieni maji hapa. Njoo hapa. Njoo hapa mama. Njoo hapa mbele hapa. Njoo hapa mbele. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo kwa madhabahu hapa. Njoo hapa nikusaidie. Njoo nikusaidie mama. Njoo Roho Mungu akusaidie. Simama. Usisimame kwa madhabahu utaungua sasa hivi. Simama hapa. Inua mikono yako juu. Nipatieni glasi ya maji empty, glasi empty. Mzuieni, mfungeni miguu, mweke chini. Niletewe glasi. Kikombe kweli. Hiyo roho ipigwe katika jina la Yesu. Hiyo roho ipigwe kwa jina la Yesu. Hiyo roho ipigwe kwa jina la Yesu. Huyu mzuieni, mweke chini huyu. Hiyo roho ipigwe katika jina la Yesu. Msimvute na nguvu zote. Msimvute na nguvu zote. Mwekeni hapa. Msimame naye hapa. Nani analetea kikombe? Vikombe si viko hapo nyuma. Haya, tulieni. Tulieni. Wale yule mwenye ako nje mlete ndani, alafu wazee wasimame pale mlangoni na mwingine pale mlangoni na wengine mtulie hapa ndani.
Tulieni. Tulieni. Weka hicho kikombe hapo. Vyote hivi. Na kushukuru Mungu uliye hai. Weka hicho kingine pia. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote da Yesu. Bwana Yesu, natakasa maji haya na chumvi ninapokunywesha wanao hawa kufunguliwa immediately. Naachilia nguvu zako in the name of Jesus. Kila roho ya uchawi, yeyote aliye na roho ya uchawi atakao kunywa maji haya ni damu yako. Bwana Yesu, hukumu ya haki ikatendeke in the name of Jesus. Kunywa haya maji. Damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yes. Yes. Mama, unajua uchawi? Unajua uchawi? Unaujua? Haujui? Sasa mikono yako juu. Haya, funga macho yako. Bwana Yesu, ikiwa mwanao hajui uchawi, naomba hiyo roho ikiwa imejificha inamtumia kinyume, ila mfalme si yeye. Mwenyezi Mungu idhihirishe. Ila ikiwa ni yeye, hukumu yako ifanyike, na kuanzia sasa kupitia kwa damu hii nimepoteza hiyo roho. In Jesus mighty name. Haya, ndio kakae pale. Na wewe unajua ujumbe twende. Ujumbe twende. Funga macho yako. Bwana Yesu, naachilia damu yako na nguvu zako ndani ya viumbe hivi na viungo hivi. In the name of Jesus. Ikiwa hakuna uchawi anaojua, Yesu damu yako mrehemu, mtafishe na mchawi ajulikane. Ile ikiwa kuna mchawi ila akiwa na ujua, hivyo anayekufa. Kunywa. Enda ukaketi hapo. Damu ya Yesu iliyomwagika. Funguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Funguliwa tosi mpaka wai. Na fungua hicho kifungo in the mighty name of Jesus. Yes. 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 In Jesus mighty name. Amka. Ni nini unaona? Tamka. Nini? Nini? Taja. Taja kwa kinywa chako, sitaki wote. Kama roho wa Mungu taja kwa kinywa chako. Kama si roho wa Mungu uende. Haraka. Haraka. Nakupatia masaa dakika 3. Taja. Kama utataja uende. Taja. Kama roho wa Mungu kweli taja. Agana choni. Haya, fungua macho yako na funguliwe. Haya, fungua macho yako. Mleteni hapa. Mleteni hapa. Sikiza hii. Mfungueni hapa. Roho ya manabii, roho ya Mungu utii manabii. Roho ya nabii utii nabii. Roho ya Mungu utii manabii. Ikiwa roho ya Mungu tumika kwa hekima, na ikiwa si roho ya Mungu, katika jina la Yesu aliye hai. Roho ya nabii utii nabii. Ikiwa you are the real spirit of the Lord, tumika kwa hekima in Jesus name. Ketini hapo. Kila mmoja katika jina la Yesu aliye hai. Oh, ulikuwa umebaki wewe? Siwezi. Uko wapi hapo? Eh? Mmekuja nyote? Mwajua kilicho hapa? Mahali kwenye mmekuja na mjua? Nina macho kuona mahali kwenye kuja. Muone mahali kwenye mmekuja. Oh, nimeng'oa vitu vyako. Enda haraka. Ikiwa umekuja nyote umefanya vizuri. Umekuja wapi? Watatu. Mko wengi. Walijua jina la Yesu. Mlifuata wenyewe ile jina la Yesu. Oh. Najua kutamka sana. Sasa sika Mungu. Mmelifuata wenyewe jina la Yesu. Mmelifuata wenyewe jina la Yesu.
Amuondoki. Mahali umekanyaga ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Natangaza moto kwa madhabahu hii. Hakuna ibada leo. Nitahubiri hapa. Wataka nihubiri ukiwa hapa madhabahuni ukichomeka na moto? Mfungeni miguu mweke hapa chini. Kila mmoja aketi hapo, msiweke mtafaruku na hao. Roho wa Mungu hutumika kwa hekima na maarifa. Kaeni nihubiri neno la Mungu hapa. Roho wa Mungu hutumika kwa hekima na maarifa. Ikiwa ni Roho wa Mungu hutumika kwa hekima, ikiwa si Roho wa Mungu, ni nyinyi mmekuja kuleta mtafaruku. Sasa nitahubiri na mtachomeka mpaka nikimaliza kuhubiri, ndio mmekufa nyote. Ngoja mtaona hapa. Kwanza nyinyi mnasema niliua ngapi ndio mwenye nawaua sasa hivi? Mmoja. Oh, vizuri. Vizuri. Mko hapo nje. Sema naisikia sauti. Taangukiwa na moto hapo hapo nje. Fungua nami kitabu cha Isaya 49. Nahubiri neno la Mungu hapo. Na kila kiumbe kilicho huko nje itasarenda tu si kitambo nikiendelea kuhubiri hapo. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 49 mstari wa 14. Nataka nikumalizie ile ndoto kidogo nikusomea maandiko. Maana ile ndoto ina kitu ambacho ilikuwa inaeleza. Nilipotokea pale watu wakasema ndio huyu yule mchungaji. Nilipofika pale halaiki ya watu walikuwa pale. Nikaona baadhi ya watu walikuwa imani zao ziko kwenye zile gari za kubebewa ile maiti. Nikamwambia imani yenu iko kwenye zile gari za Mombasa Cement ambazo zimekuja kuwapatia msaada, peleke mtu wenu mochari. Wale baadhi ya watu. Alafu wale wengi ndio walikuwa na imani na kupenda madhabahu na kuona vile ambavyo wanauthibitisha madhabahu ambavyo vimefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwa ndoto nikaambiwa, sauti ikatoka juu ikaniambia, ngoja nikuonyeshe kile kilicho juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla sauti ikiendelea kuongea ikimalizika, wapendwa, niliona nguvu ambazo hazielezeki. Niliona kitu ambacho sijui nikielezeje kule kwa ndoto. Kikawa kinatembea, sijui nieleze mfano gani uelewe, kwa sababu ni nguvu zenye uwezo wa kufanya lolote. Zikawa zinatembea, na nilipofika pale nikasema, basi nyinyi madamu imani yenu iko kwenye huyu Mombasa Cement wawapelekee mwili wenu mochari, basi mimi sitamwombea, nafanya kumwekea mkono, naye alikuwa amelazwa pale flat, ameweka mkono hivi. Nilimwekelea mkono, akachapa ule mkono wake hivi tu hivi, alafu nikaondoka nikaenda. Step 1, step 2, step 3, aliamka. Asifiwe Yesu. Akaamka. Alipoamka watu wakaanza kuinuka na kupiga vigelegele wakisema ikiwa hakumwombea amemwekelea mkono akaamka, maiti imeamka. Nami nikaamkia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa, kuna nguvu za Mungu zinatembea mahali hapa. Kuna uwepo wa Mungu unatembea mahali hapa. Ndio maana ulimwengu wa giza wanajifanya, lakini hawawezi madhabahu. Asifiwe Yesu. Ina wenyewe hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Zile nguvu niliziona zikitembea, nilifanya kushangaa, sijui nielezeje. Hilo ni sauti nilisema, ngoja nikuonyeshe kinachotembea juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, hata jeshi la wachawi wajipange kiasi gani, hawezi. Kitabu cha Isaya mlango 49 mstari wa 14. Tahubiri kwa dakika kidogo tu. Kuna pepo zingine zinafanya watu wanafanya maagano na mapepo dhahiri macho haya. Ndio hizi. Baba mzazi ameamua kusubmit mtoto wake kuwa namna ile na yu hai. Nashukuru Mungu kwa sababu kila Jumapili mtachomewa na moto mpaka mwisho. Huyo mzee ataenda chini tu.
Fungua moyo wako na masikio yako, tazama hapa tena na hayo shaka macho. Na nimesema Roho wa Mungu hutumika kwa hekima. Usifikirie tunahubiri hivi ukafikiria hatuoni vitu zilizo ndani yenu. Tunaona. Lakini mbona tuna ujasiri na tunahubiri hapa? Asifiwe Yesu. Unapata utofauti? Si kwamba sioni hapa, naweza kukuelezea kitu juu yako kikakushangaza na hujui, ukashangaa pastor amejuaje? Maana nakiona. Lakini bado niko vizuri na hubiri hivi na ninakiona ili kudhibiti kipinga ukombolewe. Kwa sababu Roho wa Mungu ana confidence na ako na power. Na nielewa vizuri. Roho wa Mungu ana ujasiri na ana nguvu. Sasa yeye katika mambo yake yote anafanya kwa ujasiri. Ndiposa waliposimama kwa Anania na Safira aliambiwa vile umdanganya Roho wa Mungu uende. Na ana ujasiri huwezi zuia. Na anaona yote. Lakini ujasiri unamfanya anasimama na kudhibiti hisia na kutumika kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tafuta nguvu, kwa sababu macho ya rohoni utapewa, lakini tafuta nguvu ili ukiona uweze kudhibiti kupambana navyo vizuri. Angalieni, mwekeni hapa chini pale. Hiyo ni interference spirits. Mwekeni pale nihubiri kwanza, alafu ndo mtamleta hapa. Mwekeni pale. Hawezi kutuzuia tusihubiri hapa. Tushajua njama zenu. Nataka mtafaruki kutoka hapo asihubiri neno. Mlazeni hapa, alafu msimamie hapa. Na Mungu abariki kwa hiyo kazi. Haya, wacha aende kwa baharini enda zake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: bali Sayuni alisema, Jehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako zi mbele zangu daima. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kuhusu Mungu na mwanadamu. Mungu na mwanadamu ni mtu na muumba wake. Lakini mwanadamu humwita Mungu muumba, na Mungu humwita mwanadamu kama kazi ya mikono yake. Mimi na wewe tu kazi ya mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumetokana na Mungu. Tumeumbwa kila kitu na Mungu. Hakuna kitu kwangu kwako Mungu asichokijua. Bwana anajua kila kitu kwa maisha yetu. Na Mungu kunavyo anavyotujua sisi. Asifiwe Yesu. Mungu kunavyo anavyotujua sisi. Wewe unamjua rafiki yako. Kwa akili hizi kuna kiwango fulani unamjua. Na kwa akili hizi kuna kiwango fulani humjui, ambacho kile kiwango ni katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamjua mwanadamu ndani na nje. Na mahali hapo panasema Sayuni alisema Bwana ametusahau, Jehova ametuacha. Bwana akauliza swali. Akasema, je, mwanamke aweza kusahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Ni swali aliuliza, alafu akajibu akasema, naam, hawa waweza kusahau. Mungu kunavyo anavyomjua mwanadamu. Namba 1, anajua mwanadamu anaweza kusahau mtu na anaweza kuacha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunamjua Mungu kama mimi na wewe tushahidi. Namjua Mungu kwamba Mungu hawezi. Lakini mwanadamu anaweza kumsahau mtoto wake. Mpaka leo kuna vilio vya watu waliachwa na wazazi wao, hawashughulikiwi. Mungu anajua mwanadamu anaweza kuacha mtoto wake mwenyewe na akamsahau mwana wa tumbo lake. Lakini Mungu anasemaje? Yeye anasema ya kwamba lakini mimi siwezi kusahau. Na ana jambo moja anasema ya kwamba tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu daima, na kuta zako zi mbele yangu daima. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukutia moyo mchana wa leo kuhusu neno hili, Mungu na mwanadamu. Na Neno ambalo Roho wa Mungu amenipa kwenye neno hili kwamba mtu asiyeweza kusahau bila shaka hukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Nami mchana wa leo nimekuja kuelezea kwamba Mungu hukumbuka watu. Asifiwe Yesu. Mungu hukumbuka mtu, na kile anachomkumbuka nacho si kizuri, ni kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwenye shida ndio Mungu hukumbuka mtu. Kwa hivyo zile shida zako uko nazo, Mungu anaenda kukukumbuka. Asifiwe Yesu. Watu wamekuacha, watu waliokuwa ukicheka na wao wamekukomea. Waliposikia mambo yako tu, kama wakati mmoja, wakati wa Joshua, kitabu cha Joshua mlango wa 9. Mlango wa 9. Joshua mlango wa 9 mstari wa 15, alafu uruke uende mlango wa 10 mstari wa 8 mpaka 14. Kuna wakati Joshua alipopigana vita, alipopambana vita mpaka akapata ushindi, akaanza kuweka maagano na Wagibeoni ya amani. Alipokuwa ameweka maagano ya amani na Wagibeoni, sasa ikawa ni amani, hakuna vita tena, wanakula kwa pamoja. Waamori, Wayebusi, Waperizi na Wamoabu waliposikia kwamba Gibeoni amefanya agano la amani, wakapanga njama kupigana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo ilivyo. Mwanadamu anapoona amefanya jambo zuri, anaanza kukuinukia. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kukuinukia kama urafiki unaisha. Kila siku alikuwa anakusalimia, lakini alipokuona unaanza kujenga, akaanza kukugomea. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku alikuwa ni rafiki yako anakupata, lakini alipoanza kukuona unaanza kuvaa vizuri, akaanza kukugomea, akaanza kukuacha. Na alikuwa amekubeba, hata pengine alikwambia sitawahi kukuacha, niko pamoja na wewe. Haya ndiyo wanadamu waliona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu haachi mtu. Asifiwe Yesu. Na Mungu hukumbuka. Number 1, alimkumbuka Abrahamu akiwa anaomba kule kwao. Alikuwa anaomba kilio, Bwana nipe mtoto, akiwa kwao nyumbani. Bwana akasikia maombi akamkumbuka Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, alikumbuka wana wa Israeli Misri walipokuwa wanafanyiwa utumwa, wakawa wanalia, wanachokeshwa kwa kazi ngumu za kumfaidisha yule mfalme. Uone ikawa maisha yako ulifanyiwa uchawi ili uchawi wafaidike wao, wewe hufaidiki. Yaani uliibiwa nyota yako inafaidia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeibiwa nyota sasa akiwa anaishi maisha ambayo si mazuri, huwa ni mtumwa, anatumikishwa na ni mtumwa wa yule aliyekuibia ile nyota. Ndivyo wana wa Israeli walitumikishwa kule Misri, lakini kwa sababu walikuwa wanamlilia Mungu, Mungu akawakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya watu ambao Mungu hukumbuka, nitakupatia ni kina nani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza. Kuna watu Mungu huwakumbuka, nani hawa? Wanaomlilia mchana na usiku, Bwana huwakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haachi mtu anayemlilia mchana na usiku, haachi. Na madhabahu inayomlilia Mungu ili watu wakombolewe mchana na usiku, Mungu haiachi vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku zote toka zamani mpaka leo mpaka milele, Bwana hushughulika kwa ajili ya mambo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, alimkumbuka Sara wakati amekuwa hali miaka imeenda, hali zake za kawaida zimeisha, miaka imeenda muda mrefu sana. Mungu akamkumbuka, akagusa tumbo lake na akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba Mungu na mwanadamu, mwanadamu husahau, Mungu hukumbuka mtu. Bwana Yesu asifiwe. Akagusa tumbo lake akamwondolea teso lile. Si Bwana aguse maisha yako akuondolee yale mateso unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wamekufuata kila mara, wako na wewe, wanafuatilia maisha yako. Bwana aguse hiyo anga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo anga iguswe.
Kama ni wachawi 20, 10 watawanywe. Asifiwe Yesu. Alipogusa Sara, ghafla alipata mtoto. Alikuja baadaye akakumbuka Hana. Hana alichekelewa kama anavyochekelewa pia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hana alifyolewa. Anatuma mtoto wa mtu. Lakini akituma mtoto wa mtu anakuja anafyolewa, maana hakai vile wamama ambao hawana watoto ambavyo huwa wanadharauliwa. Lakini kwa sababu alikuwa anamlilia Mungu, Mungu akagusa tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Mungu hasahau mtu. Yule unamdharau leo, labda unamdharau kwa sababu umemuona na mambo ambayo sio. Kumbuka, anaweza kuwa bado hajaguswa na Mungu. Akiguswa na Mungu utashangaa. Usifikirie unavyomuona ndio mwisho wa maisha yake. Hapana. Kuna maisha ya mwanadamu hufunguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua maisha ya mtu iko na Mungu. Mungu ndio badilisha maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usifikie mahali ukadharau ukasema nimekata tamaa, mwisho sitaki tena. Ukafikiria kwamba wacha nijitoe duniani, ukafikiria kwamba Mungu amekusahau. Mungu hajakusahau. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako Mungu bado hajakusahau. Huenda ikawa umeangalia wenzako waweze kuolewa, wameolewa wenzako, umebaki bado, ukafikiria Mungu amekusahau. La hasha, alimkumbuka Mefiboshethi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye alijiita mbwa mfu. Mbwa mfu ni kwamba hana mbele wala nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hana mikono, hana miguu, mpaka amefichwa mahali akijua mimi siwezi lolote, haya ndo maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Akajibandika jina, badala ya Mefiboshethi akajiita mbwa mfu kwa sababu ya pito ambalo analipitia. Najua ushapewa majina. Kama utajipa majina, umewahi pewa majina, asifiwe Yesu. Umewahi pewa majina na mtu akakuta jina fulani la kulingana na maisha mnayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mefiboshethi alijua kwamba mimi ni hohehahe, kwa hivyo haya ndo maisha yangu, mimi ni mbwa mfu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja ilipofika, mfalme alikumbushwa na Mungu ya kwamba kumbuka ulifanyiwa wema na Nathani. Akasema nami nataka nilipize. Alipokumbushwa tu alienda direct akatangaza mbiu ya kwamba nataka nipate mwana yoyote wa Sauli ama mjukuu aliyebaki ili nimtendee wema kwa ajili ya kiapo cha mimi na Nathani. Akaambiwa hata tutafute. Walipotafuta wakapata huyu mtu ambaye amejidharau, ambaye ni wewe mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Akapatikana amejifungia mahali, anasema niacheni nibaki hapa. Akaambiwa mfalme anakutafuta, akachukuliwa direct mpaka kwenye nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akumbuke maisha yako, afute historia ya maisha yako, afute hayo majina ambayo umeitwa. Ghafla tu anga za maisha yako zibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaona nyota yako, wanakuona huyu mtu anakwenda mbali, alafu wanaanza kuificha na kuzuia ya kwamba sasa wanakupatia safari za hao wenyewe wanavyotaka wewe uende. Sasa unajipata maisha yako ukifanya jambo sivyo, lakini ndani ya nafsi yako unashuhudia kwamba mimi ni mtu mkubwa, lakini ukiangalia maisha ambayo unaishi sio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulipewa safari, waliona wakakupatia safari uende hiyo. Bwana ageuze hizo safari mchana wa leo katika jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Kuna watu waliwahi dharau. Maisha yangu ni shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliwahi nidharau. Waliwahi nidharau. Hata nilipoanza huduma, ile video ya kwanza ambayo ilichukuliwa na yule kijana Joshua pale, akachukua ile video, nikaitengeneza, nikaituma kwa katengeneza, kafungua YouTube channel, nikai-upload pale ile video. Alafu nikaikata vipisi vipisi kidogo, nikajaribu kuiweka kwenye grupu fulani la kanisa fulani, kaiweka hapo kale ka video kadogo. Nilipo share pale, kuna wengine waliwahi kucomment hapo, wakasema kwamba it's not about how you start, it is about how you finish. Bwana Yesu asifiwe.
Umeelewa kusema ama nimeongea vibaya? Maana kizungu ni lugha ya Roho Mtakatifu. Asifiwe Yesu. Alisema kwamba si nieleze, si vile ambavyo umeanza tu, tunaangalia utakavyomalizia, tunaangalia mwisho wako. Hivyo ndo alisema hivyo. Wale ambao katika maisha yangu niliishi wakinidharau maisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni wa maajabu. Yule mwenye alisema kwamba hatuangalii mwanzo tu, tunaangalia utakavyomalizia mwisho wako. Huyo huyo alikuja kumfanyia deliverance, akakombolewa, akafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii anointing ivae maisha yako. Yule aliyekudharau uje umpe mkono siku moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyesema tutaona kama atapata kazi, akuone ukiajiriwa. Asifiwe Yesu. Yule aliyesema hautaenda ng'ambo, akuone ukipanda ndege na kwenda. Waone tu, waone ukienda kama hawa hapa. Waone pia na wao ukienda huko. Asifiwe Yesu. Yule aliyesema hautazaa, nimefunga kizazi asizae, aone ukipata muujiza kwa tumbo, ushike ujauzito kimiujiza. Asifiwe Yesu. Kwa sababu Mungu hukumbuka mtu. Usifikiri lile chozi unalia kila mara, Mungu halioni, aliona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nililia na hata leo huwa nalia. Ile miujiza unaiona hapa, mara nyingi machozi hunitoka nikimhoji Mungu maswali. Uliniambia watakuja kwa kilio, wataondoka wakicheka. Mbona sioni? Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana kukwambia kama bwanako alitoroka akakupigia simu, alikwambia urudi, nimekwambia uende mara moja usinipigie simu. Unajua maana yake? Ni kwa sababu ya haya. Kuna machozi hutoka. Na nashukuru Mungu yale machozi yanatoka hayatoki bure. Bwana Yesu asifiwe. Yanaua mchawi na anga ya mtu inafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu husikia kilio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu husikia kilio na ukumbuka. Mbinguni kuna mito ya machozi na hiyo mito humkasirisha Mungu ndio hushuka. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna watu wanakuita fukara. Leo kuna watu wanakuita mtu asiye na mbele wala nyuma. Leo kuna watu wanakuita ni mtu wa nguo moja. Utakuja zibadilisha hii, uvae hii, ukibadilisha hii, kwa sababu Yesu ataamrisha hii. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wapige vita, lakini ushindi ni wetu siku zote. Hakuna siku atapiga vita washinde. Siku zote ushindi ni wa Israeli. Asifiwe Yesu. Sikiza hii. Wakati wa Moabu, wa Misri na wa Yebusi na wa Polisi walipopanga vita juu ya Joshua kwa sababu amefanya amani na wale wa Gibeoni, wakapanga wakasema kwamba wacha tukawapige mataifa matano. Wakaenda wakaanza kupigana na Israeli wakati wa Joshua. Wakaenda wakaanza kupambana na Israeli na wakapambana na wao. Asifiwe Yesu. Sikiza kile kilichofanyika na Mungu aliye hai, na hicho hicho mchana wako kinaenda kufanyika. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Waliinuka mataifa matano kupiga Israeli enzi za Joshua. Walipoanza vita, neno la Mungu linasema Mungu alisimamisha jua na mwezi, zilisimama, vita zikaendelea chini ya jua. Asifiwe Yesu. Naomba mbingu zisimamishe mambo kwa maisha yako ili mchawi akufe. Akufe hata kama ni 20 wafe. Asifiwe Yesu. Jua na mwezi zisimamishwe kwa utukufu wa Mungu aliye hai ili mchawi afe. Zilisimamishwa ili adui wakufe, wasipate ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hazikusimamishwa kwa sababu ya ushindi kwa adui, zilisimamishwa kwa ushindi wa Israeli. Asifiwe Yesu. Nami mchana wa leo ninatangaza vita juu ya maisha ya kila mwana katika madhabahu hii. Kila mwana kwa madhabahu hii, Mungu aliyeniita apigane vita juu ya maisha yako. Kiwa kuna mchawi uhai, vita zianze kumpiga. Utatesa jeshi la watu wa Mungu, lakini raundi hii utawahi tesa, utateswa wewe. Asifiwe Yesu. Yeyote aliyefanya uchawi kwa maisha yako, Bwana asimamishe anga fulani mpaka washindwe. Hizo mizimu zao na tunguli na nyungu zao zisimame, network zao zipigwe na giza mpaka washindwe.
Mchawi, maana Mungu amekumbuka watu wake. Kuna siku Mungu hukumbuka watu. Kuna siku alikumbuka akashuka, akasema nitashuka nitaangamiza. Naomba tauni ya Mungu ishuke. Simama na miguu yako. Mungu achilie tauni. Malaika wa Mungu achilie bawa lake mahali hapa. Bawa, bawa la malaika wa Mungu lipige kama kisulisuli. Jibu lako liachiliwe. Yale yenye uliomba muda mrefu hayajajibika. Bwana akukumbuke mchana wa leo. Akukumbuke, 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 akukumbuke. Walikusahau, wakakutupa, wakakurushia majina, wakakuroga, wakafikiria ndio mwisho. Lakini leo madhabahu ya Mungu imeshika moto. Jibu la maisha ya mtu lishuke juu, literemke juu ya anga ya maisha yako. Amini Mungu. Kuna kilio kinaenda kuzimwa. Kuna Hana alilia muda mrefu, lakini siku moja Eli alimwambia Bwana atimize haja ya moyo wako. Naomba mimine moyo wako leo. Usiombe tu, mimina moyo wako leo. Kuna haja inakumbukwa mchana wa leo. Mimina tu moyo wako tu. Mimina tu moyo wako. Anga si ya kawaida hii. Wenye madhabahu wapo mahali hapa. Usiombe tu, mimina moyo wako. Yaani inamaanisha kwamba si eti usitamke, tamka maneno lakini toka ndani ya roho yako. Toka ndani ya moyo wako. Wale waliosema ni kwisha mtu huyu, Bwana anaenda kukumbuka mchana wa leo. Nami kwa mamlaka hii nasema Bwana atimize kilio cha moyo wako. Ile mipango na plani zote ambazo ulizipanga zikawekwa chini, ziinuliwe tena upya mchana wa leo. Unatawala, unatawala Yesu mbinguni, Bwana unatawala, unatawala Yesu.
Unatawala, unatawala mbinguni, unatawala,
Unatawala,
unatawala, unatawala mbinguni, Bwana unatawala,
unatawala Baba,
unatawala,
Bwana Yesu,
unatawala Yesu mbinguni, Bwana unatawala,
unatawala Baba, unatawala,
unatawala, unatawala Bwana mbinguni, unatawala,
unatawala Baba,
unatawala, unatawala Yesu mbinguni, Bwana unatawala,
oh, unatawala,
unatawala,
unatawala Yesu,
unatawala Bwana mbinguni, unatawala,
unatawala Baba,
unatawala, unatawala mbinguni, Bwana unatawala,
mahali hapa, unatawala,
unatawala, unatawala mbinguni, unatawala,
unatawala Baba,
unatawala,
Bwana Yesu,
unatawala Bwana mbinguni, unatawala,
hakuna wa kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana na yeye,
hakuna wa kufananishwa na wewe,
hakuna wa kufanana na yeye,
wewe ni Mungu tena wa ajabu,
hakuna wa kufanana na yeye,
wewe ni Mungu mtunza maagano,
hakuna wa kufanana na yeye,
wewe ni Mungu mtenda miujiza,
hakuna wa kufanana na yeye,
ukisema neno ni nani wa kupinga?
hakuna wa kufanana na yeye,
Ukibariki ni nani wa kushukisha?
hakuna wa kufanana na yeye,
Ukiinua unainua Baba. Yesu unaweza yote. Yesu wangu. Yesu unaweza Baba. Yesu Yesu unaweza Baba. Yesu wangu. Yesu unaweza Bwana. Baba. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu,
Sifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu
Bwana Yesu uinuliwe. Bwana Yesu,
sifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu
uinuliwe. Bwana Yesu uinuliwe. Bwana Yesu
sifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu
sifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu
sifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu.
Mimina moyo wako mbele za Mungu sasa tu. Nenda mbele za Mungu kama Hana. Alimimina tu moyo wake mbele za Mungu. Mungu hukumbuka mtu. Mungu hukumbuka mtu. Bwana Yesu, mchana wa leo ninalinua jina lako na kutukuza mfalme mwenye unayeishi na kutawala Jehova. Ukasema wewe ni Mungu unayekumbuka mtu. Kuna watu wana vilio mahali hapa. Kuna watu wana vilio mahali hapa. Kuna watu wana vita juu ya maisha yao. Bwana Yesu, kumbuka. Kumbuka mfalme. Kumbuka mtu. Kumbuka mtu mchana wa leo. Kumbuka teso la mtu. Kuna mtu ana chozi. Mkumbuke Bwana Yesu. Kuna mtu ana kilio katika moyo. Kuna mtu hajui afanye nini. Amejaribu imeshindikana. Yesu, kumbuka mtu mchana wa leo. Kwa madhabahu hii. Asante Yesu. Bwana Yesu, kumbuka mtu mchana wa leo. Kumbuka mzee yule. Kumbuka mama yule. Kumbuka kijana yule. Kumbuka mtoto yule. Kila chozi Yesu likumbuke. Kila chozi likumbuke. Kila chozi likumbuke. Gereza alilowekwa mtu, Yesu mkumbuke. Ulikumbuka Danieli kwenye tundu la simba. Ulikumbuka Danieli gerezani. Ulikumbuka Yusufu gerezani. Kumbuka mtu kwenye gereza lenye amewekwa. Kumbuka mtu. Kumbuka mtu mchana wa leo. Kumbuka mtu mchana wa leo. Kila gereza lifunguke. Kila uonevu uliofanya juu ya maisha ya mtu, Bwana akumbuke. Bwana aguse anga katika jina la Yesu. Kila uchawi, Yesu kumbuka. Anga ya kazi, anga ya ndoa, Bwana Yesu kumbuka. Anga ya ndoa, kumbuka mtu aliyedhulumika ndoa, kumbuka mfalme, kumbuka kijana aliyedhulumika asiingie kwa ndoa, kumbuka mama yule aliyedhulumika maisha yake, kumbuka mzee yule, tamanio la moyo wake. Yesu mkumbuke mchana wa leo. Kila mateso atesayo mtu pasipo haki, Bwana Yesu kumbuka. Wanadamu tu kazi ya mikono yako Bwana Yesu. Achilia moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Mungu anagusa.
Maisha yako hajakusahau, hajakusahau, hajasahau maisha yako. Madhabahu hii inatembea katika agano la Mungu, na hilo agano ni sharti litatimia. Kila aliyekuja kwa kilio, hayo machozi yafutwe na Roho ya Mungu. Kila aliyekuja na mizigo, hiyo mizigo iteremshwe chini. Yesu. Mimi na moyo wako mbele za Mungu aliye hai, hakuna chozi la mwenye haki ambalo linatoka bure. Kila chozi la mwenye haki hufutwa na Mungu, na kila vita vya mwenye haki hupiganiwa na Mungu. Kila hali zako zilizofungwa, kila wachawi, mchana wa leo natangaza moto wa Roho Mtakatifu, natangaza kutawanyika kwa wachawi, natangaza kutawanyika kwa wachawi, kupigwa na moto wa Mungu aliye hai. Madhabahu ya Mungu ishike moto, na Roho wa Mungu kutoka madhabahu hii aanze kupiga vita, aanze kupiga vita. Kila aliyesauliwa akumbukwe, aliyefichwa afichuliwe, aliyefinikwa aanze kufunguliwa, aanze kufunguliwa. Oh, Yesu. Roho wa Mungu mwaminifu na mwenye haki na mwenye nguvu. Kila mwanadamu ana ahadi mbele zako. Kila mwanadamu ana ahadi mbele zako. Mapenzi ya Mungu itimie kwa kila anga ya mtu. Ukiwa na uwezo wa kusimama, simama, nyosha mikono yako juu katika uwepo huo. Achilia moyo wako, Roho wa Mungu anaenda kukumbuka. Kila agano ambalo liliwekwa kwa maisha yako linaenda kukumbukwa. Fungua moyo wako. Oh, yes. Kuna mipango inaenda kufufuliwa upya. Kuna maisha yanaenda kurejeshwa upya. Waliofunga mipango yako inaenda kufufuliwa. Waliozima process fulani katika maishani mwako, hiyo process inaregeshwa ya uchumba inaregeshwa. Aliyoficha ndoa yako ibaki na masumbufu na mateso, akaenda kwa mganga akafanya uchawi, nguvu za Mungu zifungue hiyo kifungo kwa ndoa. Mimi na moyo wako mbele za Mungu umekumbukwa. Bwana amekuhuluku Yakobo, na maisha yako yatakuwa hivyo tena katika jina la Yesu. Kila ukavu katika maishani mwako, Bwana akamwambia Ezekieli, mifupa hii itabirie. Ilikuwa jeshi zamani, lakini sasa imezikwa, si jeshi tena. Akaambiwa itabirie na itakuwa jeshi kubwa katika jina la Yesu. Kila ukavu uliotupwa kwa maisha yako, kila mifupa mikavu kwa maisha yako irejeshwe kuwa jeshi, irejeshwe kuwa jeshi, irejeshwe kuwa jeshi. Na kila mchawi aliyepigana na madhabahu hii apigwe na nguvu za Mungu akufe. Pigwe na nguvu za Mungu kufe. Upigwe na kile unachopigana nacho katika jina la Yesu. Fufuliwa mifupa mikavu, fufuliwa mifupa mikavu kwa jina la Yesu. Kila mipango fufuliwa, rejeshewa uhai wako, rejeshewa uhai wako katika maisha, rejeshewa hali zako. Yeyote aliyeiba hali yoyote kwa maisha, nguo ambazo ziliibwa katika jina la Yesu, hizo nguo popote kwenye zilifichwa zipotee kimiujiza. Na kila uchawi uliofanya kwenye hizo nguo, pigwa na nguvu za Mungu usafishwe katika jina la Yesu aliye hai. Urejeshewe the mighty name of Jesus. Bwana alitimize neno lake kwa maisha yako. Neno lako Bwana Yesu ni kweli na ni amina kwa kila kiumbe chenye uhai duniani. Na wewe humimina Roho kwa kila mwanadamu mwenye mwili. Roho Mtakatifu wa Mungu, toa mahali hapa. Kumbuka mtu, Mbele za kiti chako cha enzi. Kumbuka mtu, kumbuka mtu, kumbuka mtu. Mtu asizimie roho bila kuona utukufu wako. Mtu asiondoke duniani bila kuona utukufu wako. Mtu asizimie roho bila kuona rehema zako. Rehema zako Bwana Yesu, neema. Wewe ni baba wa wote walioachwa, wote walioachwa. Wewe ni baba kwao, uwe baba kwa wana hawa, uwe baba kwa wana hawa Yesu. Wewe ndiwe baba yote wa kiroho Bwana Yesu. Tembelea uzao huu, tembelea uzao huu, tembelea uzao huu, tembelea uzao huu uliwaleta wewe Bwana Yesu. Tatua matatizo haya, tatua vilio hivi, tatua vilio hivi Yesu, tatua vilio hivi Bwana Yesu, tatua vilio hivi Bwana Yesu. Oh Mfalme, hakuna linalokushinda. Beba mizigo ya mtu, beba mizigo ya mtu, tatua hitaji hili, poteza magonjwa haya kwa mwili wa mtu, magonjwa yapotee kwa mwili wa mtu, ndoa irudishwe, ndoa irudishwe. Achilia ndoa ya mtu, achilia ndoa ya mtu. Kila tangazo lililotangazwa kwa mtu la uovu, hilo tangazo lipigwe na nguvu ya Mungu, lipigwe na nguvu za Mungu. Hilo tangazo lililotangazwa kwa maisha ya mtu libadilishwe, libadilishwe, libadilishwe hilo tangazo la uovu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Libadilishwe hilo tangazo. Bwana amekumbuka watoto wake. Ukumbukwe, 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 ukumbukwe. Maisha yakumbukwe, fedha ikumbukwe na Mungu. Wengine walijenga madhabahu lakini maisha yao bado sio vile zilivyo. Katika jina la Yesu aliye hai, ilipizwe na Mungu aliye hai. Chozi la haki, chozi la haki lifutwe. Fungua moyo wako, yanafutwa hayo machozi, yanafutwa, yanafutwa, yanafutwa. Mbingu imekukumbuka Yakobo, ukumbuke kama wana wa Israeli Misri. Huo utumwa ukuachilie, utolewe kwenye huo utumwa. Huo utumwa umewekwa kwa maisha yako, huo utumwa ambao unazunguka maisha yako kama merry-go-round. Njia ijitokezee na utolewe kwenye huo utumwa. Hilo gereza ambalo liwekwa, milango ifunguke. Kila gereza ambalo liwekwa la magonjwa, gereza la taabu, madeni, umasikini, katika jina la Yesu, gereza la magonjwa, funguka, funguka in the mighty name of Jesus. Gereza la kutokuwa na amani kwa maisha na kwa ndoa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila maisha ambayo ilisumbuliwa ambayo si yako ya kuachilie, toka! Ewe maisha usiyekuwa Mungu kwa maisha ya mtu, toka, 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 toka! Achilia mtu, achilia mtu, achilia mtu. Asante Roho Mungu mwenye nguvu, asante Mfalme, asante kwa matendo yako ya ajabu, asante kwa kukumbuka kanisa hili. Kila kilio unaenda kukijibu katika nyumbani mwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Unaenda kumjibu kijana, mama, mzee, mfalme na watoto katika nyumba hii. Ufalme wako waajilie, ufalme wako waajilie, walishuhudia jina lako lenye utukufu. Asante kwa kubeba vilio hivi, mfalme wa falme. Asante kwa kubeba kilio cha utasa, kilio cha shida na magonjwa, kilio cha maisha ambayo sio kilio, milima kila mara. Asante Roho wa Mungu kwa kubeba yote.
Mshukuru Mungu. Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana tu ni asante. Nenda mbele za Mungu kushukuru tu. Bwana anaenda kutimiza. Anaenda kutimiza. Ashakuhuluku Yakobo, maisha yako yatakuwa jinsi yalivyo tena. Asante Roho Mungu aliye hai. Asante kwa kutuvika utukufu mwingine. Asante kwa kutuvika nguvu zingine. Asante kwa kutakasa maisha ya mtu. Asante kwa kuondoa anga waliofichwa umewafungua. Kazi zinafunguka, za nje zinafunguka, ndoa zinaregeleana, ardhi itetemeke, ndoa irudi, magonjwa ing'oke kwa mwili wa mtu itakasike. Asante Roho Bwana kwa ajili ya kuachilia miujiza, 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 miujiza kutendeka, miujiza kutendeka, miujiza kutendeka. Natangaza kupona kwa magonjwa ya kila aina na miujiza kwanza kujifunua katika jina la Yesu aliye hai. Yes, miujiza ya kusafiri, miujiza ya ndoa, miujiza ya magonjwa kupona, miujiza ya biashara kufufuliwa, urejesho, miujiza ya urejesho katika jina la Yesu. Miujiza in the mighty name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. We worship. Asante Bwana Yesu. Imetendeka. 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 Asante Mungu aliye hai. Asante Jehova. Natangaza uhuru kuanzia sasa na kuwekwa huru, uhuru kwa maisha ya uzao huu. Asante Jehova. Asante kwa utukufu wako na kwa uweza wako na kwa nguvu zako umeziachilia. In the name of Jesus. Jehova tunaamini. Amen. Piga Yesu makofi. Imetendeka. Kama hujafunguliwa mwacheni tu hapa, namfungua sasa hivi. Hivi ndio Mungu hupigania watu wake na akawapa uzima, akawarejeshea kila kilichofungwa. Yes. Bwana atimize haja ya moyo wako. Bwana atimize haja ya moyo wako. Yes. Bwana atimize haja ya moyo wako. Oh, Yesu. Wewe mleteni hapa. Au wachawi wamwachilie sahihi. Watasema kama amebaki.